Katika tafiti za kisaikolojia zilizofanyika, imegundulika kwamba binadamu wamegawanyika katika makundi manne ya kitabia ambayo yanajulikana kama sanguine, choleric, melancholy na pragmatic. Kila kundi lina tabia zake. Najua utakuwa unatamani sana kujua kwamba wewe unaingia katika kundi lipi. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza sifa za kila kundi, kisha utajitathmini wewe unaingia katika kundi gani. Na si lazima kwamba eti ili uwe katika kundi fulani basi lazima tabia zote zile zinazotajwa uwe nazo. Hapana. Hapa tunaangalia ni kundi lipi limebeba asilimia kubwa ya tabia zako. Na pia unaweza ukajikuta unaingia katika makundi mawili yote, yani sifa zote za makundi mawili zinakuhusu. Hilo si jambo la ajabu. Mtu kama wewe tunaita kwamba una tabia mchanganyiko. Kwa hiyo zile tabia zote za makundi mawili unakuwa unazibeba. Basi twende moja kwa moja kuyachambua makundi haya, huku ukinitegea masikio yako vizuri kabisa uweze kujitambua unaingia katika kundi gani. Tukianza na kundi la sanguine. Watu walio katika kundi hili huwa ni wachangamfu sana, wana matumaini na pia huwa hawapendi kukaa kinyonge muda mwingi. Kwa hiyo ili kuepuka hilo, utakuta wanatafuta aina mbalimbali za burudani. Na mara nyingi tabia hii huwa inaathiri vibaya sana mahusiano yao hasa ya kimapenzi, kwa sababu inawafanya waeleweke kwamba wao ni wapenda anasa au ni watu ambao wanapenda sana burudani. Na watu wengi katika kundi hili huwa wanajikuta wanaangukia katika uraibu, yani addiction. Pale anapokuwa ameboreka au amechoka, sasa anatafuta kitu cha kumtoa ule unyonge. Mara nyingi unakuta anaingia katika pombe, au kwenda klabu usiku, au kwenda kujiburudisha na chakula fulani. Kwa hiyo unakuta anapata addiction aidha katika ulaji, ulevi au starehe. Pia sanguine ni watu wacheshi, waongeaji sana, muda wote huwa wanatabasamu, ni watu wakarimu na pia ni rahisi sana kwa watu hawa kutengeneza urafiki na mtu yoyote, na kwa kawaida huwa wanakuwa na marafiki wengi sana. Udhaifu mmoja wa watu hawa huwa ni waropokaji sana, kwa hiyo kwao ni ngumu sana kutunza siri, na urafiki wake ni pale tu unapokuwa naye, lakini ukiondoka sehemu alipo tayari anasahau. Yaani hanaga ile urafiki wa kugandana, mtakutana, mtaongea, mtacheka, mkishaagana imeisha, amesha kusahau kabisa. Na watu hawa huwa wanaishi utoto kila siku, yani hawakui, na sio viongozi au watawala wazuri, yani katika masuala ya uongozi huwa hawafanyi vizuri sana. Pia sanguine ni watu ambao wanajikuta wanafanya maamuzi mabaya sana kutokana na kwamba hawajipi muda wa kutosha wa kufikiri. Sanguine ni wabunifu sana na wanaweza kuwa wasanii wazuri. Pia ni watumbuizaji wazuri na wanaweza kufanya vizuri sana kama wakichagua kufanya kazi katika tasnia ya burudani. Pia wanaweza kuonyesha uwezo mzuri iwapo watachagua kazi zinazohusiana na masoko, kusafiri, mitindo, kupika na michezo. Hawa walikuwa ni watu wa sanguine. Kama unajikuta unaingia katika kundi hili, niandikie maoni yako hapo chini. Sasa tuje katika kundi la choleric. Hawa ni watu wenye malengo. Watu wa choleric ni wachambuzi na huwa wapo logic sana. Na pia wapo kivitendo zaidi na daima huwa wanaangalia mbele. Hawapendi mazungumzo ya juu juu na huwa wanafurahia sana mazungumzo ya kina. Mazungumzo ya juu juu ni yale mazungumzo ambayo hayana topic maalum, yani ya kuchombezea chombezea tu hapa na pale. Lakini wao wanapenda kuongelea mada fulani na kuingia deep. Choleric huwa wanapendelea kuwa peke yao kuliko kuwa na watu wasio na mazungumzo yenye tija. Huwa wanataka kutumia muda na watu ambao wana maslahi sawa ya kitaaluma, yani wanafanana aidha kazi au taaluma zao. Choleric ni mtu mwenye maneno kiasi, ni kiongozi wa kuzaliwa, ni mtu anayependa kufanya kazi, na si mtu wa kukata tamaa, na mara nyingi huwa wanapata mafanikio chanya kwa sababu ya tabia yao hii ya kutokukata tamaa mapema. Na pia choleric sio mtu wa kutishwa kirahisi, na daima huwa wanasonga mbele, hawaangalii nyuma, hawapendi kuonewa, na anapoona jambo linaharibika basi atalikemea mara moja. Huwa hangoji mpaka sijui mkae kikao mjadili. Yeye atakapoona kuna hitilafu sehemu, basi hapo hapo anachukua hatua. Pia choleric ni mtu ambaye anaamini katika kile anachokifanya na anaamini katika maamuzi na mawazo yake mwenyewe. Choleric wana udhaifu mmoja. Kitu cha kwanza, huwa ni watu wenye hasira sana, na hasira zao huwa zimekaa katika namna ya ukorofi. Choleric anataka kuheshimiwa muda wote na ni mtu wa kuamrisha wengine. Na choleric sio mtu wa kuomba msamaha pale anapokosea. Muda wote huwa anajiona yupo sahihi. Ni mbishi, si mtu wa kumaliza kazi, hajali wengine na huwa hajali anachoongea. Watu hawa wa choleric huwa wanafanya vizuri sana katika kazi zifuatazo: usimamizi, teknolojia, takwimu, uhandisi, kupanga programu na biashara. Kama unajiona tabia zako zinaingia katika kundi hili, usisite kujitambulisha hapo chini katika comments. Karibu sana. Tuje katika sifa za kundi la melancholy. Melancholy bwana huwa ni mtu mkimya, hana maneno mengi, ni mchanganuzi, ni mtu wa vipawa vingi na pia ni mgunduzi. Ni mtu anayejipenda sana na pia si mtu wa kusema sema ovyo, yani sio mtu wa kuropoka ropoka ovyo. Huwa anatumia akili katika kutatua mambo yanayowakabili. Na pia melancholy ni mtu mwaminifu, sio mtu wa kutoa siri ovyo kwa sababu hana tabia ya uropokaji. Na pia melancholy ni mtu ambaye anapenda makamilifu kwa watu, yani ukamilifu, perfection. Anapenda kitu kifanyike katika usahihi wa hali ya juu sana. Melancholy si mtu wa kufuata mkumbo. Yaani unaweza kukuta katika kundi la marafiki zake wote wanavuta bangi, lakini yeye amejiwekea msimamo havuti bangi, na ni kweli atashikilia msimamo huo mpaka mwisho. Yaani ana uwezo sana wa kujizuia katika kufanya mambo. Na pia sio mwepesi wa kukata tamaa. Ni mtu wa kujitolea, ni mbunifu na anajua mambo mengi sana. Mtu ambaye ni melancholy anakuwa hana marafiki wengi. Anakuwa anachagua marafiki anaowapenda tu. Anatunza hasira na ni mkimya sana. Yaani hasira zake hapendi kuzionyesha wazi wazi. Akiwa na shida huwa hasemi kirahisi. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa watu hawa kuumizwa ndani kwa ndani. Ni mtu ambaye anakosa amani pale anapofanya kosa fulani kwa mwingine. Yaani hawa ndo wale watu akimkosea mwenzie atakosa amani, hatolala mpaka ahakikishe amesamehewa. Ndipo anapumua sasa, anaona afadhali nimesamehewa. Hao ni melancholy. Pia melancholy ni watu ambao wanapenda kufuata sheria, wanazipenda familia zao na marafiki zao. Huwa hawapendi kujihusisha na vitu vipya vya kuwaburudisha, na ikiwezekana huwa wanaviepuka kadiri watakavyoweza. Sasa kutokana na tabia yao hii, ni ngumu kwao kuoa mgeni au kuondoka nchi yake na kwenda nchi nyingine kuoa. Yaani ni ngumu sana kusikia melancholy kaoa Marekani. Wao wanapenda sana vile vitu ambavyo wamevizoea na wanaviona kila siku. Huwa wanapenda usahihi katika kazi zao. Na kazi ambazo zitawafaa sana watu hawa wa melancholy ni udaktari, usimamizi, uhasibu na utawala. Melancholy naamini mtakuwa wengi sana. Basi nawaomba sana mjitokeze katika section ya comments hapo chini. Kundi la Pragmatic. Mtu aliye katika kundi la Pragmatic kwa kawaida ni mtu wa watu, yaani ni mtu anayependwa na watu. Ni watu wanaopenda amani na maelewano, kitu ambacho kinawafanya watu hawa kuwa wenzi waaminifu na wazazi wenye upendo sana kwa watoto wao.
Huwa wanahakikisha kwamba wanalinda urafiki na wanadumisha upendo katika familia zao na majirani. Pragmatic huwa wanaepuka migogoro na daima huwa wanajaribu kupatanisha wengine ili kurejesha amani na maelewano. Na pia huwa wanapenda sana kutoa misaada na kusaidia wengine. Pragmatic ni mtu mpole na mtaratibu sana. Sio mwepesi wa kuonesha hasira. Anaweza kukasirika lakini asioneshe kama amekasirika. Huwa ni watu watiifu wa asili. Ni mtu mchekeshaji. Mara nyingi watu huwa wanawapenda sana hawa watu wa pragmatic wawe viongozi wao, ingawa wao wenyewe huwa hawapiganii uongozi. Huwa wana marafiki wengi sana, na katika mazungumzo yao huwa wanapenda sana kuwa na mazungumzo yenye tafiti au kuzungumzia tafiti fulani fulani. Muda mwingine pragmatic anaweza kuwa ni mtu mwenye uoga sana, ni wagumu sana katika kufanya maamuzi, ni wasahaulifu na pia huwa wana aibu sana. Na pia huwa wanafanya kazi zao taratibu sana. Pragmatic wanaweza kufanya vizuri sana endapo watachagua kufanya kazi hizi hapa: uuguzi, kufundisha, saikolojia na ushauri, maendeleo ya watoto au huduma za kijamii. Kama utakuwa unaingia katika kundi hili la Pragmatic, usisite kunijulisha katika comment hapo chini.